Kiwango cha kufaulu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2017 kimeongezeka kwa asilimia 2.40 ikilinganishwa na mwaka jana, huku wanafunzi wa kiume wakiibuka vinara kwenye matokeo hayo. Taarifa ya Baraza la Mitihani imeonyesha jumla watahiniwa 662,035 kati ya 909,950 waliofanya mtihani huo wamefaulu kwa kupata 100% au zaidi kati ya alama 250. Upendo Michael ametuandalia taarifa ifuatayo.
Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya Kiswahili umeongezeka huku somo la Kiingereza likipewa kisogo.
Takwimu za ufaulu wa kimasomo zimeonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya Kiswahili, Kiingereza na hisabati umepanda kwa kati ya asilimia 4.25 na asilimia 10.05 ikilinganishwa na ufaulu ulivyokuwa katika masomo hayo mwaka wa 2016. Kwa masomo ya sayansi na maarifa ya jamii, ufaulu wake umeshuka kwa asilimia 3 kati ya asilimia 3.56 na asilimia 13.97 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo haya mawili ulivyokuwa mwaka wa 2016. Watahiniwa wamefaulu zaidi katika somo la Kiswahili ambalo ufaulu wake umekuwa asilimia 86.86 na somo ambalo wamefaulu kwa kiwango cha chini sana ni English language ambalo ufaulu wake ni asilimia 40.30.
Ufaulu wa shule za serikali umeendelea kudorora huku binafsi za St. Peter, St. Severin zote za Karagwe zikishika nafasi ya juu kabisa katika shule 10 bora kitaifa mwaka huu.
Tunazotumia sio za ajabu. Kwanza kabisa ni kujiwekea malengo kwamba tunataka kufikia lengo gani. Malengo tumejiwekea, lakini pia tukayasimamia. Kwa hiyo tunaposimamia malengo na kuwa committed, tunaweka commitment kwamba tunataka kufikia hiki na tunakisimamia kukitafuta na tunakipata.
Mafanikio haya ni nidhamu kazini. Walimu wetu wana nidhamu, wanajituma, lakini pia wanalipwa vizuri, na idadi ya walimu inatosha kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao. Hatuna msongamano mkubwa wa wanafunzi darasani, hatuna vipindi vingi kwa mwanafunzi mwalimu mmoja. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi ya kujiandaa.
Katika watahiniwa 10 bora wavulana, Ibrahim Shabani akaibuka wa kwanza akitokea shule binafsi ya Tusime hapa jijini Dar es Salaam. Haya ndiyo mazingira anayoishi Ibrahim Shabani ambaye ni miongoni mwa wavulana waliotajwa kitaifa katika 10 bora ya ufaulu wa mitihani ya darasa la saba ya mwaka huu 2017. Tumefika hapa kubwa ikiwa ni kutaka kufahamu ni kitu gani kilichomfanya aweze kupata mafanikio kama haya. Tumezungumza na Ibrahim mwenyewe na pia tumezungumza na mama mzazi. Ameweka bayana mambo mbalimbali yaliyomfanya hadi kuweza kufikia mafanikio haya.
Jisikia vizuri pale ninapoona nimekuwa wa kwanza, na pia nawapa moyo wengine waendelee kusoma na wanaweza wakafanya vizuri zaidi yangu. Social studies kwa Kiswahili kuwa maarifa ya jamii, ambapo hapo ndo nilihisi kidogo nitaweza nikafeli, lakini sio kufeli sana, angalau nikakosa 2 3. Sio mafanikio yangu sio juhudi binafsi, bali ni juhudi zilizofanywa na walimu zangu, wazazi wangu, na mimi nichangia kidogo sana.
Mimi najisikia faraja na nasikia fahari kusikia mwanangu amekuwa wa kwanza kitaifa. Juhudi tulikuwa tunaifanya ni kikubwa kumsimamia katika kusoma, kumpa mahitaji yale ambayo anahitaji, kwa mfano vitabu, pia kumkumbusha muda gani wa kusoma, muda gani wa kupumzika, na zaidi ni kumuomba Mungu.
Katika matokeo hayo pia watahiniwa wasichana 10 bora kitaifa, 6 kati yao wanatoka shule ya Sir John iliyopo jijini Tanga.
Juhudi ambazo tulizitarajia kwamba zitazaa matunda mazuri ni kweli zimeonekana. Tumekuwa na juhudi ya kuandaa hawa vijana katika nyanja karibu zote, kwa maana kwamba ushirikiano unaanzia tangu mfanyakazi wa chini kabisa ambaye pengine mfanya usafi, mpishi na idara zote mpaka kwa walimu, tunashirikiana kwa ajili ya kuweka sawa hawa vijana.
Naambia wenzangu waongeze juhudi sana katika masomo, kwani wasiache elimu iende zake. Nilisoma kwa bidii sana, sikutaka kuangusha nchi yangu, that's why nimesoma kwa bidii sana mpaka nimefikia hapa.
Pamoja na matokeo hayo, baraza la mitihani limezuia matokeo ya watahiniwa 65 ambao waliugua au kupata matatizo na kushindwa kufanya mitihani kwa baadhi ya masomo na kupewa fursa ya kufanya mwakani, huku matokeo yote watahiniwa 10 waliobainika kufanya udanganyifu kufutwa na baraza kushauri kuchukuliwa hatua wahusika waliosababisha hayo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.